Kwa mujibu wa mtandao wa habari wa El Football, wenyewe wanautamka kama El Futbolero, wanasema kwamba huenda Mbappe akaondoka muda wowote katika klabu ya PSG, na hiyo ni mara baada ya uwezekano kuwepo mkubwa sana kwa mchezaji Lionel Messi akaongezwa kiwango cha fedha za malipo na tena pengine kumzidi hata yeye mwenyewe Kylian Mbappe. Mtandao huu wa habari umemnukuu mwandishi wa habari za michezo na mkongwe kabisa huyo Fabrizio Romano akisema kwamba Lionel Messi anakaribia kuongeza mkataba wake akiwa na klabu ya PSG, na tayari bodi ya uongozi katika klabu ya PSG wanafikiria kumuongeza mshahara maradufu, na hiyo ni kutokana na yeye mwenyewe kuwa ameshinda taji la kombe la dunia, jambo ambalo limewavutia zaidi mabosi wa klabu ya PSG, na wakiona sasa wako na lulu katika mikono yao ambapo hawataki kuiachia iondoke ama ipotee. Na hivyo sasa njia pekee ambayo wao wameiona ni kwamba ni kumuongeza mshahara maradufu na pengine kumzidi hata Kylian Mbappe, jambo ambalo linahisiwa kwamba huenda Kylian Mbappe anaweza asifurahie jambo hilo kutokana na namna ambavyo mkataba wao walivyoufunga, na pengine sasa anatazamiwa kuwa huenda akaamua kutimka zake, na timu ambayo inapewa nafasi kubwa zaidi ya kunasa saini yake ni klabu ya Real Madrid. Taarifa zinasema kwamba mpaka hii leo klabu ya Real Madrid bado hawajakata tamaa na wanaendelea kumfuatilia kila hatua, wakiamini kuwa siku moja watanasa saini yake na kumuingiza katika kikosi chao. Itakumbukwa hata katika mapokezi ya Lionel Messi, Kylian Mbappe pamoja na Achraf Hakimi, hawa wawili hawakuonekana kabisa pale katika viunga vya PSG wakati Lionel Messi akifanyiwa paredi kwa maana ya kupewa heshima ya kuchukua kombe la dunia. Wao hawakuwepo kabisa. Taarifa zikasema kwamba walikuwa wametimka zao kuelekea katika jiji la New York katika taifa la Marekani. Sababu halisi hazikuwa zimetolewa, lakini ni kama waliamua kwenda kujipumzisha huko wakati haya mengine yakiendelea. Ni jambo ambalo pia lilitafsirika kwamba pengine labda bado Kylian Mbappe katika moyo wake haujatulia hivi kutokana na kile ambacho kimetokea katika kombe la dunia, lakini pia kile ambacho mabosi wake wamepanga kukifanya kwa Lionel Messi. Sasa sisi kazi yetu ni kufuatilia kiundani na kwa karibu sana ili kujua ni nini ambacho kinaendelea, halafu tunakuletea. Una mtazamo wote katika hili? Tupe komenti yako hapo chini.